Tabia tano za ubinafsi katika mahusiano. Hizi ni tabia hatari sana, kama unazo na kuhakikishia mwisho wako utakuwa ni mbaya sana. Na watu wengi wanaokuja kujutia mwisho wa safari ya mahusiano ni wale waliokuwa na tabia kama hizi, ama wenzao walikuwa na tabia kama hizi tano. Na ndio maana leo nikaamua nikuletee hizi tabia tano uweze kuzifahamu. Kama unazo uziepuke, ama kama mwenzako anazo basi uweze kumwepuka haraka sana. Tabia ya kwanza ya ubinafsi katika mahusiano ni pale unapokubali kuingia katika ndoa ama kuingia katika mahusiano na mtu usiyempenda. Unaweza ukajiuliza, unaingiaje katika ndoa ama katika mahusiano na mtu usiyempenda? Let me tell you, sio kila mahusiano yanahusiana na upendo. Kuna watu wapo katika mahusiano kwa interest zao tu binafsi, pesa, nafasi, starehe. Kwa hiyo unaweza ukawa upo katika hali ya upweke, ukatamani company, then ukakubali kuingia katika mahusiano na mtu kwa kumdanganya unampenda, ila kumbe lengo lako wewe ni ile company tu. Wacha nikuibie siri, unafahamu kwamba kuna watu wapo katika mahusiano na watu kwa sababu wale watu wanaowapenda hawapo nao, ila wale wanaowapenda wakirudi wanaachana na wewe. Kwa hiyo sio kila mtu yupo kwako akikwambia anakupenda unaamini anakupenda. Kwa hiyo sasa hii nataka kuzungumzia wale watu ambao hawapo tayari kuwa na huyo mtu ama hawampendi huyo mtu, lakini wanaingia naye katika mahusiano na wanaendelea kumdanganya kwamba wanampenda, na wanaendelea kupanga hadi kem kem, nitakuoa, nikipata kazi nitakuoa, kuna jambo halijakaa sawa nitakuoa, na namna hiyo. Avumilie kidogo, athari zake ni kubwa. Moja, unampotezea muda mwenzako, wakati wewe unapoteza muda kuamini kwamba unasubiri nyakati sahihi za kumpata mtu sahihi wa kumuoa ambaye sio yeye, ama wa kuolewa naye ambaye sio yeye. Lakini you never know, mwenzako kaingia katika mahusiano katika namna ya kuamini huyu ndio wa kwangu, huyu ndio wa kufa na kuzikana, tutafika mbali na huyu. Kwa hiyo utampotezea muda, kwa maana siku ya mwisho utamuacha ikiwa umeshakaa naye miaka 4, miaka 5, then unakuja kumdamp. Na kwako maisha yatakuwa rahisi sana, kwa sababu si ushajipanga, ushajua kipindi fulani kikifika na move on, ambayo ukimwacha mwenzako utakuwa kama umemshtukiza, yeye hajajipanga na kukuacha. Ndio maana mara nyingi watu wanaoachwa wana struggle kuliko wale wanaoacha wenzao. Kwa nini? Kwa sababu mtu hajajipanga kuachana na wewe. Lakini athari ya pili itaenda kutengeneza chuki endelevu kwa mwenzako. Nadhani ushawahi kusikia watu wanauana, mtu kamuua mkewe, kamuua mumewe, ama kaua hadi watoto kwa ajili ya kulipiza tu kisasi kwa mwenzake. Nafsi yake inamuuma. Huyu tuliaidiana mambo mengi, tumesaidiana mambo mengi, leo yeye ananifanyia hivi. Lakini tukiachana na athari ambayo inataka kuathiri wewe moja kwa moja, kuna athari za kumwathiri pia mwenzako kisaikolojia, lakini pia kifursa. Umekaa na mwenzako miaka 3 na wakati mwingine umemzalisha kabisa, wakati hauna malengo naye. So wewe una move on na maisha yako, yeye anabaki na watoto watatu wako. Nadhani kuna mwanaume gani anaanza kumkubali kwa haraka haraka? Kwa hiyo unaharibu maisha ya mwenzako kwa ajili ya wewe kujifurahisha tu. Na ndio maana nataka nikwambie, ukimuona mwanaume anakwambia toa mimba, maisha yetu hayako vizuri sasa hivi, siko tayari kuwa baba na namna hiyo nini. Maisha sio sababu ya yeye kukwambia utoe mimba, bali hayupo tayari kuzaa na wewe. Lakini uyamkini hiyo mimba angebeba mwanamke mwingine ambaye yeye anampenda sana, asingemwambia atoe. Kwa hiyo mwanaume yoyote anayekwambia toa mimba yake, maana yake hayupo tayari kuzaa na wewe. Lakini mwanaume aliyekuwa tayari kuzaa na wewe yuko lazi kuzaa na wewe, na akatafuta maisha, akatafuta hela ya kumlea mtoto atakayekuja. Tunaona watu wangapi wanazaa na hawana kipato kikubwa na wanalea watoto zao. Mtoto anakula ugali, ana miezi kadhaa tu ashaanza kulishwa ugali, na watoto wanakuwa wakubwa, tunaona wanaishi maisha mazuri. Na sio kwa wanaume tu, hata wanawake. Ukimwona mwanamke anakushauri sana, we mwanaume tutoe hii mimba, unajua tutoe hii mimba, sasa hivi wenyewe bado hujapata kazi ya maana, mimi mwenyewe bado kuna mambo nayafuatilia, sipo tayari kuwa mama sasa hivi kulea. Sio kwamba hizo ndio sababu zinazomfanya atoe mimba, bali hayupo tayari wewe kuwa baba wa watoto wake. Na kuna sababu nyingi zinazomfanya wewe usiwe baba wa watoto wake. Pengine hauna hela, pengine anajua hapa hakuna future, pengine, lakini fact ni kwamba hajakubali wewe baba watoto wake. Lakini laiti hiyo mimba angepewa na mtu mwingine ambaye yeye karidhia, asingeitoa. No matter mwanaume angemlazimisha aitoe vipi, pia asingeitoa. Kwa hiyo tunaona kutokuwa tayari afu tukaingia katika mahusiano kutaleta athari nyingi sana. Utaenda kutoa mimba, unaweza kupoteza maisha. Lakini pia kadri unavyozidi kutoa mimba, nafasi ya kupata mtoto hapo baadaye inazidi kupungua. Kwa hiyo inaweza pia ukapata ujauzito na mkaja ukazaa, alafu kumbe nyinyi mlikuwa mna malengo kwa pamoja kwa muda mrefu, mnazaa, Mtoto anaenda kuishi na mzazi mmoja. Na unakuta malezi ya mtoto anakuwa hayapo vizuri kwa sababu huyu mwanaume hana mapenzi na wewe ama mwanamke hana mapenzi na wewe. Kwa hiyo mnajikuta wakati linapokuja swala la mtoto lazima mkwaruzane. Kuna wazazi wengine ambao wamepata mtoto pamoja lakini wametengana. Linapokuja swala la mtoto lazima kuwe na ugomvi. Hata ukiomba tu hela ada, ugomvi. Mtoto anaumwa, vita. Si unafahamu? Nakuja kumchukua mtoto, sitaki. Mtoto aje kukaa kwangu, sitaki. Ni vita. Kwa nini? Hawa watu hawakuwa wamependana. Kwa hiyo kila mmoja kama ana kisasi na mwenzake, ana chuki na mwenzake. Kwa hiyo hasira zao anakuja kuzikomoa kwa mtoto. Yaani mtoto ndo anakuwa kama mbuzi wa kafara. Yaani ili nikukomoe, nikulipizie kisasi, basi nitakilipa kupitia kwa huyo mtoto. Kwa hiyo tunaona athari zake zinaenda mbali hadi kwa kizazi chako. Kwa hiyo leo nakushauri kama wewe una tabia ya kuwa katika mahusiano na watu ambao hujawapenda, ama umegundua mtu uliye naye katika mahusiano hana upendo na wewe, hayupo tayari kuwa na wewe, anza kufanya maamuzi mapema. Na kama unaingia naye katika mahusiano, weka interest zako mbele. Mwambie kabisa, bwana, tupo for fun. Tupo kwa muda. Sijui kuhusiana na kesho, sijui kuhusiana na malengo. Ili mwenzako pia naye awe aware. Ikitokea fursa ya kuolewa ajue kabisa hapa mimi nilikuwa nachezewa tu, wacha niende zangu huku. Lakini mwenzako anakataa wanaume unataka kumuoa kwa sababu anaamini wewe utamuoa. Anakataa wanawake wanaompenda kwa sababu anaamini wewe unampenda. Kwa hiyo kuwa na mahusiano na mtu ambaye haujampenda, haya yote yanaweza yakatokea. Mahusiano yenu yatakuwa hayana nguvu kiasi cha kwamba mtasalitiana salitiana kila siku, mnagombana gombana. Kwa hiyo kama humpendi usiwe naye, na ukiwa naye elezeaneni interest zenu ili mkubaliane kwamba okay, to have fun, ili mmoja wapo akiwa tayari kuondoka aondoke bila kuchuki, aondoke bila kuchukiwa, bila kutukanwa. Sio wewe nimekuhudumia, nimekupa hichi, afu leo unaona tulikubaliana na huu wakati wangu umefika, sasa naondoka. Japokuwa sishauri watu muwe katika mahusiano ili mchezeane. Hiyo ni tabia ya kwanza ya ubinafsi katika mahusiano, kuwa na mtu ikiwa unajua kabisa haumpendi. Tabia ya pili ya ubinafsi katika mahusiano ni kukubali kuzaa na mtu ambaye unafahamu fika hawezi kuwa mzazi bora kwa watoto wako. Anaweza akawa sio baba bora kwa watoto wako ama sio mama bora kwa watoto wako, lakini bado kwa sababu wewe unampenda na yeye kataka mtoto, basi uko radhi kumzalia bila kufikiria watoto wanakuja wataishi maisha gani. Unajua kila siku nasema upendo ni zaidi ya kupendana. Upendo ni familia. Tunaanza wawili, lakini baadaye wataingia wazazi hapo, wataingia watoto hapo. Sasa kwenye hili swala la watoto, watu wengi hawawafikirii watoto watakuja kuishi katika na maisha gani kama baba yao akiwa ndo huyu ama mama yao akiwa ndo huyu. Kwa hiyo unakubali kuzaa na mtu ambaye unaona kabisa watoto wangu hawatakuwa katika maadili bora ama hawataolelewa katika malezi bora kulingana na mzazi mwenzako. Kwa hiyo tuanze kupay attention hapa. Anaweza akawa anakupenda sana, anakujali sana, lakini kila unapomtazama bado hajakuwa tayari kuwa mama ama kuwa baba kwa watoto wako. Tunaona leo hii mara mzazi shuka mbaka mtoto wake, mara huyu mzazi anamuuza mtoto wake, mara huyu mzazi anamfundisha mtoto wake uhuni, mara mtoto unamwona bado mdogo nyumbani kaharibikiwa, hana maadili. Hivi vitu havitokeagi tu kurupu kurupu. Hivi inatokana na wazazi, type ya wazazi unaenda kuzaa nao. Kuna mzazi mwingine mtoto wake kumvalisha nusu uchi ni kitu cha kawaida sana, lakini kuna mzazi mwingine iko ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo wewe unataka mtoto wako awe katika makuzi gani? Kwa hiyo kama unataka mtoto wako awe katika makuzi fulani, lazima pia ureflect na huyo unayezaa naye ni mtu aina gani. Baba mlevi, hajali watoto, akija nyumbani kakupiga mbele za watoto. Watoto wanakuwa na kujifunza kutoka kwenu. Kwa hiyo vile mlivyo, vile mnavyoishi, ndivyo watoto wenu watareflect maisha yao kulingana na nyinyi mnavyoishi. Lakini pia unazaa na mtu hajawahi kulea mimba ikiwa na mwezi mmoja mpaka mwezi wa 9 mtu alei mimba. Naenda kliniki leo, twende wote, yuko bize. Bwana hapa kuna hela ya kliniki, yupo bize. Mpaka unaenda kujifungua mwanamke, mwanaume hajakupata shilingi 10,000 ya vifaa vya kwenda kujifungulia. Ndio maana nasema tunapotaka kupata watoto tusiwe binafsi, tuanze kuwekeza fedha kwa ajili ya watoto. Siku ya kujifungua fedha imekamilika, ipo kamili. Mtoto anakuja, vifaa vya mtoto, pesa ya mtoto kusoma ziwepo. Sio tu mwanaume anakuambia nataka unizalie. Mazingira ya mtoto yakoje? Mwambie kama unataka nikuzalie nioe, kwa sababu mtoto inabidi aje awakute baba na mama wapo katika ndoa.
Au baba na mama wanaishi maisha stable yenye yako strong. Kwa hiyo kweli mnaweza mkawa mnapendana, lakini kama umeona kuna viashiria vinakufanya uone huyu sio baba bora ama sio mama bora, basi hebu jaribuni kwanza kufanya na kazi wenyewe. Hebu ukitaka mimi nikuzalie, mbadilika hiki, badilisha hichi, badilisha hichi. Ukitaka tuzae, hebu kwanza tafuta kazi, weka pale, kaa pale. Ukitaka tuzae, hebu kwanza tuoane, anza kupanga mikakati juu ya watoto wako wakija wanakuja katika namna gani. Na haya mambo hayatokei ghafla, ni mambo ambayo wewe uliyaona, huyu baba huyu sidhani kama atawalea watoto vizuri, huyu mama huyu sidhani kama atawalea watoto vizuri. Mwanamke unashangaa kamwacha mtoto nyumbani kaenda baa kunywa. Mwanamke analala kitanda hicho hicho, mara anafanya mapenzi na wanaume wengine kitanda hicho hicho. Mwanamke hajampa mtoto hela, mnamtumia mtoto ya matumizi ya shule, mama akapeleka kwenye vikoba, mama akapeleka sijui hela kufanya shopping gani, mama kaenda kuwatunza watu zawadi ya masherehe huko. Ukija bwana mamake yuko wapi? Akamwacha mtoto kwa jirani kaondoka. Mtoto shagala bagala, mtoto kuoga ogi, mtoto kusoma asomi, mtoto. Wakati unataka kuzaa lazima utazame huyu ni mama bora, huyu ni baba bora. Na hili lipo hata kule kwenye jambo la ndoa niliposema. Unaingia katika mahusiano na mtu usiyempenda, mwisho wa siku mnakuja kukurupuka, mmepata mtoto tu ghafla. Baada ya kupata mtoto nini kinatokea? Yeye anakuacha, unakuacha, mnaondoka. Lakini yule mtoto mshai kufikiria anakuja kuishi maisha gani? Hakuna mtoto anataka kuja afu awe mtoto wa nje ya ndoa. Watoto hawapangi hivyo. Wewe ndio unapanga hatima ya mtoto wako. Mtoto wako anakuja sio na single mother. I'm single mother. Single mother sio proud. Huwezi kuwa proud kuwa single mother. Maana single mother hamna mwanaume anayekutaka. Yaani ndio single mother, hakuna mwanaume anayekutaka. Wala usijishaue kwamba mimi sitaki wanaume sasa hivi. Hujapata unayemtaka. Kwa sababu unayemtaka hakutaki. Ndio maana wewe ni single mother. Kwa hiyo don't be proud na kuwa single mother wala kuwa single father. Mtoto wako afurahishwi kuwa na mama anaishi peke yake, kuwa na baba anaishi mwenyewe. Hakuna, hamna mtoto anayefurahi kiasi hicho. Kwa kujifanya hivyo uko binafsi binafsi, huo ni uselfish. Unamhukumu mtoto wako, unamwadhibu mtoto wako. Mtoto alipenda akija wakute baba na mama mpo pamoja, naye afurahie pamoja na nyinyi kama unavyofurahia watoto wenzake. Kwa lazima pia kabla hujazaa na mtu uweze kutafakari, ni anaweza kuwa mama bora, tayari anataka kuwa mama ama kuwa baba, na yuko proud kuwa katika namna hiyo. Kuna watu unazaa nao lakini they are just wish tunao kuwa na mimi nionekane tu na mtoto, lakini ukimwangalia unasema huyu anatamani tu kuonekana baba, lakini hayupo tayari kulea. Kwa kabla hujamleta mtoto duniani, jua wewe ndio unawajibika kwa mtoto huyo. Kwa hiyo pia anza kumfikiria mtoto wako anakuja duniani katika mazingira gani. Anza kutengeneza hayo mazingira. Benki una kiasi gani cha fedha cha kumlea mtoto atakayekuja? Unabeba mimba mpaka siku kuja kujifungua, unaanza kukopa 10,000 hapa, 5,000 hapa, mume unampigia simu, oh mimi sina hela, subiri niende mission. Mimba inakaa miezi 9 bado hujajipanga na mtoto anayekuja. Huo pia ni ubinafsi. Kwa hiyo unataka kuzaa, jiandae katika namna ya mtoto atakapokuja atalelewaje, andaa fedha ya mtoto atakayekuja, andaa pia hata mzazi unataka kuzaa naye ni mzazi wa aina gani. Si unanielewa? Akuoe. Hawezi kukuoa, basi aweke akiba kubwa sana benki ambayo itamfanya ama itakufanya wewe mtoto atakapozaliwa usimsumbue. Bwana, unataka kuzaa na mimi, tuoane. Oh, sipo tayari kuoa sasa hivi. Okay, basi niwekee kiasi fulani benki ambacho hicho kitanisaidia mtoto wangu akija kumlea bila kusumbuana na wewe. Kwa sababu watu wanabadilika. Leo yeye anaweza kukwambia nizalie, baada ya kuzaa na kukimbia. Kwa hiyo weka fungu pale benki ili utakaponikimbia nisihangaike na wewe. Lakini kuna watu wengine wanakubali kuzaa na wame za watu ama wake za watu. Haufikiri huyu mtoto anayekuja baadaye utampa maisha gani? Analelewa na baba ambaye sio wake, afu mwisho wa siku anakuja kugundua babake sio huyu. Haujui unamwasili kisaikolojia kwa namna gani? Kwa hiyo unapoamua kuzaa na mtu ambaye unafahamu hatakuwa baba bora ama mama bora kwa watoto wako, ina maana unahatarisha maisha ya watoto wako. Kwa hiyo nawaomba, unajua mahusiano yana stage. Yanaweza yakaanza kuhusiana na nyinyi, yakafikia hatua yatahusiana na wazazi, yatafikia hatua yatajumuisha pia watoto, familia itakamilika. Kwa hiyo kila hatua inapotakiwa kuanza kufika, lazima mfanye mabadiliko. Lazima mfanye transition. Sasa hivi mpo peke yenu, kuna maisha mtayaishi. Baadaye mtatambulishana kwa wazazi, kuna maisha pia inabidi muyaishi.
Kama kuwajulia hali wazazi, kwenda kuwauguza wazazi, kwenda kuwatembelea wazazi, kwenda kuwasaidia wazazi. Lazima mfanye transition, hamwezi kubakia kama mlivyokuwa mwanzo. Na mtakapofikiria kuingia kwenye ndoa, lazima bado mfanye transition. Kuna mambo ya kuyaacha, kuna mambo ya kuendelea nayo, kuna mambo ya kufanya, kuna mambo ya kutofanya. Na mtakapofikiria kupata watoto pia lazima mfanye transition, lazima mfanye mabadiliko mengine. Kwa hiyo unapofikiria kupata watoto, elewa unatakiwa unaingia katika stage nyingine ya mahusiano. Usidhani mtaendelea kuishi kama mnavyoishi. Kwamba hata kama mlevi, ukadhani mtoto wako hatohusika. Mwanamke haeleweki, ukadhani mtoto wako hatohusika. Mtoto ana reflect maisha ya wazazi. Ndio anakuwa kama wazazi, ndio anakuwa kama kioo chake. Kwa kabla hujaamua kuzaa na mwenzako, jihakikishie, je, anafaa kuwa baba bora ama mama bora kwa watoto wako? Baada ya kupata majibu, chukua hatua ya kumbadilisha, ama mnaweza mkaangalia mnafanyaje. Tabia ya tatu ya ubinafsi ni kuzaa na mtu kimakusudi, lengo likiwa ni kumteka. Wewe unajua kabisa huyu mtu ana mkewe, wewe ni mchepuko tu, ama unajua kabisa huyu mtu hanipendi, tuna have fun tu, lakini unambebesha mimba, anakwambia mimi sipo tayari kuzaa, unaambia mna, usitoe, mimi niko tayari tuzae. Unaanza kumlaghai, anazaa. Kumbe lengo lako, kwa sababu ni mzuri, unajua kabisa mwanamke nikimpa mimba huyu, nikiwa na mtoto naye huyu, nitakuwa nazungusha tu, yaani hana pa kukimbia. Unamzalisha mtoto watu, mwanamke watu, afu unamtelekeza. Ama unaenda kuzaa na mume wa mtu, unajua kabisa ana mkewe, lakini unaenda kubeba mimba kwa sababu naamini hii ndio itanifanya mwanamume asinikimbie, awe anarudi hapa hapa. Ama unazaa tu na mwanaume ili asikuache. Unaona kabisa mwanaume alikuja kwangu, tulikuwa tuna enjoy tu, sio kwamba tulikuwa serious sana, lakini unajibebesha mimba kimakusudi ili kumfanya yeye awe around na wewe. Sasa huu pia ni ubinafsi mwingine. Unafanya vitu kwa faida yako, haufikirii mtoto wako. Sasa hizi athari zake ni kubwa sana. Huyo mwanamke atazaa ama huyo mwanaume utazaa naye, lakini hatokuwa anawajali, kwa sababu alichokuwa anakijali ni wewe tu kuwa around. Yeye atachokijali tu kwa maana uko wapi akutumie, ama tu akufedheshe, ubaki ile kwamba naomba hela kula sina wewe, yani wewe unahangaika katika maisha yako yote, uhangaike na yeye tu. Kama kwa mwanaume. Lakini pia kama kwa mwanamke, athari zako, hakuna mtoto anataka kuja duniani akaishi na mama peke yake. Watoto wanataka kuja wakae na familia zao, wakae na baba, wakae na mama. Unawapotezea hiyo fursa kwa sababu ya kujifanya mwamba tu, kwa sababu ya manufaa yako. Kwa hiyo kuanzia leo, kama mwenzako hayupo tayari kupata mtoto, usijitegeshe ukapata mimba. Mtayaribu maisha yenu, lakini pia mtayaribu maisha ya mtoto anayekuja. Mtoto anayekuja hana hatia, haina haja kumwekea mtego mtoto. Unajua ili chimbuko la watoto wengi wa mitaani, watoto hawalelewi, watoto hawalipiwi ada, watoto hawapewi huduma ya afya, ni hawa watoto ambao wameletwa bila kukusudia. Ni hawa watoto wameletwa kimitego kimitego, wameletwa kimakusudi kama mabomu tu kwenda kuwategatega watu. Sasa hawa watoto mwisho wanakuwa sio mzuri. Na mara nyingi wazazi wanashindwa kuwapenda hawa watoto kwa sababu lengo la kuwazaa ilikuwa ni kuwapata baba zao. Sasa baba zao wamewakimbia, anajishangaa toto hili la nini? Fuata baba yako mwenyewe, maneno machafu. Lengo la mwanaume lilikuwa ni kukuzalisha ili uwe around, aendelee kukutumia. Baada ya wewe kuzaa na unaanza kumlingia, unamwambia mhudumie mtoto au mhudumie mtoto, anafanya kusudi kwamba njoo njoo chukua hela nyumbani. Bwana nyumbani. Wewe una maisha yako na mahusiano yako, yeye anataka bado akutumie kwa sababu umezaa naye. Njoo nyumbani. Ukimkatalia hamhudumii mtoto. Usije ukajitegesha kumzalia mwanaume ili awe around na wewe, ama kumlaghai mwanamke akuzalie ili awe around na wewe. Hiyo ni tabia ya tatu ya ubinafsi, kuzaa na mtu kimitego. Unazaa naye ili kumfanya asikuache ama asiwe mbali na wewe. Hii ni tabia ya ubinafsi mkubwa sana na athari zake tunaona. Unafikiria vitu katika faida zako bila kujali manufaa ya mtoto atakayekuja. Hakuna mtoto anataka kuja duniani awe na single mother tu ama single father. No, kila mtoto anatamani alelewe na wazazi wote wawili. Kama hiyo fursa ya kuwa wazazi wawili mnaoishi pamoja haiwezekani, msizae. Msizae. Sio kitu kizuri kuwafanya watoto waishi na mzazi mmoja. Kwa hiyo hiyo ni athari ambayo inaweza kukutana watoto wakaja baadaye kuchukiana na watoto wenzao. Yaani kwa mimi nimelelewa na mamangu mmoja akamchukia mtoto mwenzake alolelewa na mama mwingine, akamchukia kwa babangu alimchukia mamangu alikuwa anapenda mamako. Kwa watoto pia wanakosa ile chemistry ya upendo.
Lakini mtoto pia atakuchukia na wewe mzazi, kwamba ulimzalisha mamangu ukamkimbia. Wewe babangu alikuzalisha ukanitupa katika mlango wake mamangu. Wewe mama, baba alikuzalisha baada ya kunilea ukanitupa huko kwa babangu, ukanikimbia, ukanitelekeza. Kwa tunatengeneza bifu na watoto, tunatengeneza maisha mabaya ya watoto, kisaikolojia pia tunawachanganya hawa watoto katika maisha yao ya baadaye. Hiyo ni tabia ya tatu ya ubinafsi katika mahusiano. Tabia ya nne ya ubinafsi ambayo ni mbaya sana, hii tabia inahusisha hata Mungu pia kukuparana, ni tabia ya kumpenda na kumjali sana mpenzi wako kuliko wazazi wako. Na hapa kuna namna nyingi ya kumjali mpenzi wako kuliko kujali wazazi wako. Mzazi wako akiwa na shida wewe una, ila mpenzi wako akiwa na shida hata sekunde ichukue ushamsaidia. Mzazi akipiga simu, mwanangu na shida hapa na shilingi 10,000, una subiri mambo hajakaa vizuri. Ila mwanamke wako akipiga simu hapa na shida shilingi 20,000, kabla hajakata simu kishaipokea. Mzazi una miezi, miaka haujaenda nyumbani kumuona, ila mpenzi wako kila siku mpaka anakuchoka. Mpenzi wako kila siku zawadi analetewa, mzazi wako zawadi anazimisi, anaziona tu kwa wazazi wenzake, kwa watu wenzi, kwa majirani zake. Mwanangu njoo tujengee, ujenge kwenu, unaenda kujenga kwa mpenzi wako. Ujali hata familia ya kwenu, unajali familia ya mwenzako. Unamsikiliza mpenzi wako kwenye kila kitu, mpaka wakati mwingine kupingana na wazazi wako, mpenzi wako anakushauri kuwapinga kwenye jambo fulani. Wazazi wana mawazo fulani, wanataka kukushirikisha ama uwasaidie. Mpenzi wako anaweza akawa sehemu ya kukuambia, unajua nini? Mbona hebu achana nao bwana. Bwana. Na wewe unaachana nao kweli. Kwa hiyo sio tu kuwaheshimu wazazi wako zaidi kuliko unavyomheshimu mpenzi wako, lakini pia kuheshimu na wazazi wa mwenzako pia. Upo katika ndoa, katika mahusiano na mwenzako, wajali wazazi wake pia. Sio tu wazazi wako wewe ndio wakupendwa, wazazi wako wewe ndio wakupelekewa zawadi, wazazi wako wewe wakiumwa ndio mwashughulikie, wazazi wako wewe wakiumwa ndio mkeo akawauguze. Lakini wazazi wa mke wako wakipatwa na matatizo, mkeo akikushirikisha, mume wangu, mama, baba ana hili na hili, unajua sasa hivi hatuna hela, tutafanyaje sasa? Mama anaumwa, naomba niende nyumbani. Sasa uende nyumbani kumwangalia, nani ataangalia watoto hapa? Nani atanisaidia kitu? Wazazi wa mkeo unawafanya kama sio wazazi wako. Wakija nyumbani kwako hata kupata muda wa kuzungumza nao huna, uko busy. Hata kusema leo niwatembelee, niwapelekee zawadi hii wakwe zangu, uwajali wakwe zako. Imradi washakupa mke, washakupa mtoto wao, basi biashara na wao imeisha. Jali familia ya mwenzako, jali wazazi wa wenzako, na pia jali wazazi wako. Na wewe mwanamke, penda wazazi wa mumeo. Yaani usikae, kuna wanawake wengine wanatengeneza bifu hadi na wazazi wa mume wake. Yaani hawazungumzishani kabisa, hawaongeleshani kabisa na wazazi wa mume wake. Mama mkwe wangu ana mdomo sana. Mama mkwe ana mdomo sana. Yaani bifu, unajua mama mkwe hatakiwi kuja kwa mkewe, kwa mwanae, huyu mwanae akienda kwa mama yake haendi na mkewe, bifu. Sasa hiyo ndoa inakuwa na baraka namna gani? Na wakati mwingine nikwambie kitu kizuri tu, mzazi wako kama hajaridhia kuingia katika ndoa na huyo mtu uliokuwa naye, kaa chini na mama yako, kaa chini na baba yako, kaa chini na wazazi wako, mlitatue hili swala. Na hata mkeo au mumeo kama ndo hatakiwi na wazazi, kaeni muongee tatizo ni nini na mjirekebishe na mkaombe radhi kwa wazazi, muombe baraka zao. Haki ya Mungu hamtakuwa na mwisho mzuri. Kwa hiyo tabia ya nne ya ubinafsi ni kumjali sana mpenzi wako kwa kila kitu kuliko wazazi wako. Lakini pia kuna kuwajali katika maendeleo ya namna hiyo, lakini pia kuna kuwajali katika kuyasikiliza mawazo yao ama mapendekezo yao. Kuna wakati wazazi wanaona kabisa huyo mwanamume uliokuwa naye ama huyo mwanamke uliokuwa naye hakufai katika maisha yako, lakini wewe uoni, usikii. Na sio kwamba wanakushauri ama wanakuambia vitu ambavyo havipo, wanakuambia fact kabisa, huyu tabia yake ni mtembea uchi huko, huyu nikashindikana huko na wazazi wake, lakini wewe hutaki kuona, kusikia. Bwana, huyo mwanaume hakufai, huyo mwanaume muuni, huyo mwanaume sio muoaji, huyo mwanaume mnyanyasaji, uone usikii. Unaona sasa nakupigia kelele, unahama kabisa, unaenda kuishi na huyo mwanaume. Hakuna mzazi anamtakia mabaya mwanae. Wazazi wanapambana upate maisha mazuri katika ndoa yako, wewe unawakimbia. Tena kuna wakati wengine watu wanawachunia hadi wazazi wao, kisa tu hawawapendi wapenzi wao. Mzazi hawezi kumchukia mpenzi wako from nowhere. Ukiona hivyo mpenzi wako kuna sehemu anakosea. Sasa kama unampenda mpenzi wako, hebu zungumza naye ajirekebishe katika namna ya kuwa sawa na wazazi. Unaingia katika ndoa na mtu ambaye wazazi wako hawampendi ama yeye mwenyewe hawapendi wazazi wako, ila kwa sababu unampenda, hujali, unaingia naye katika ndoa.
Mtu anaona wazazi wako ni kinyaa, wazazi wako hawana elimu, wazazi wako ni wapumbavu, na bado wewe unaingia katika mahusiano kwamba si mimi, kwani wazazi wanahusika nini? Sasa hii athari yake unaweza ukapata tarazi. Yaani wazazi wakasema liwalo na liwe. Wakisema hivyo rafiki yangu, hautakuwa na baraka nayo mahusiano. Na mahusiano mengi ya siku hizi yamekosa baraka za wazazi. Mwanamke anakaa na mwanaume huko bila hata wazazi kuridhia. Wazazi hawajui hata shilingi 10 ya mali ya ule mtoto wao wa kike. Wanaume wanaoa huko wazazi hawajui, wanaishi na wanawake za watu huko wazazi hawajui. Watu wengine wanawadanganya hadi wazazi, nipo kwa shoga yangu, kumbe upo kwa mwanaume. Mwenyezi Mungu alituambia pepo zipo chini ya nyayo za wazazi wetu. Leo hii mzazi wako unashindwa kumwambia mambo yako ya msingi akakupa baraka, unamficha, unadhani utabarikiwa na nani? Kwa lazima uwe unawasikiliza wazazi. Na ndio hii nataka niseme, ukipata mpenzi mpeleke kwa wazazi. Bwana, mama, baba, huyu nategemea aje kuwa mke wangu. Bwana, nategemea aje kuwa mume wangu. Nendeni mkatambulishane. Watu wanaogopa hadi kutambulishana leo kwa sababu kila akimwangalia mume wake anasema huyu kweli mzazi wangu atamkubali. Anajua kabisa mzazi wangu hawezi kumkubali huyu, lakini yeye ana riski kuingia katika maisha na huyo mtu. Hivi nilitoka kusema mapenzi sio watu wawili tu, mapenzi ni familia. Baadaye wazazi wako watakuwa wazazi wake. Baadaye mtakuwa na watoto. Kwa nini mnaanza kuwakwepa wazazi mapema? Sasa hivi kuna watu wanaishi na wanaume hata wazazi wao hawajui wa wanaume. Mtu kajipeleka tu kwa mwanaume kaenda kuishi naye. Mtu anaishi na mwanamke hata kumtambulisha kwa wazazi wake hajawahi kwenda kumtambulisha. Haoni wazazi wana msingi mkubwa kiasi hicho. Anachokiogopa yeye tu ni na wazazi watakuwa commitment, wataambia bwana, kama unampenda mtoto wako muoe. Oe, mbona bado hujaolewa afu mnaishi kibwegebwege? Kwa hawataki kuwashirikisha wazazi katika mahusiano yao. Hawajali wazazi katika mahusiano yao. Mwanamke, mzazi anakuja nyumbani kwenu, mzazi wa mumeo, unampikia vyakula vieleweki, unamuonyesha kebei, unamuonyesha jeuri. Huyo ni mzazi kama mzazi wako. Mwanaume, wazazi wa mkeo wanakuja nyumbani, hata kushinda kuzungumza nao, uzungumze nao, unaonesha jeuri, kebei, haipendezi. Kwa hiyo pia ni tabia ya ubinafsi. Kuto waheshimu wazazi wa mwenzako ni tabia ya ubinafsi. Kuto waheshimu wazazi wako ni tabia ya ubinafsi, na ukampa kipaumbele mkeo. Tuwe tunawajali wazazi na kuwasikiliza jamani. Hawa wazazi wana radhi zetu, wakitupa baraka basi maisha yetu yatakuwa mazuri, lakini pia wakitupa laana maisha yetu yatakuwa ya fedhea sana. Sawa? Tunaambiwa na Mwenyezi Mungu pepo zipo chini ya miguu ya wazazi wetu jamani. Sawa sawa? Hiyo ni tabia ya nne ya ubinafsi, kumjali mpenzi wako kuliko unavyowajali nani? Wazazi wako. Tabia ya tano ya ubinafsi katika mahusiano ambayo ni mbaya sana, hii tabia inaweza ikakufanya upotee kabisa njia, ni kumpenda mwenzako kuliko unavyojipenda wewe mwenyewe. Utakapoanza kumpenda mwenzako na kumpa kipaumbele kuliko unavyojipa vipaumbele wewe, basi utaingia katika mtego mbaya sana, na kuna hatihati ukaja ukateseka sana katika mahusiano, kwa sababu itafika kipindi huna haja na furaha yako, ama hautajali mwenzako akutendee mazuri kwa kiwango gani. Wewe utakachojali mwenzako asikuache tu, mwenzako awe na wewe tu. Yaani furaha yako itabakia kwamba mwenzako asikuache tu, lakini yeye anakufanyia mabaya, hakutaki, anakudharau, anakudhalilisha. Hayo yote hayatakuumiza. Kitachokuumiza wewe ukiachwa. Kwa hiyo uko radhi ayafanye yote hayo ili asikuache. Maanake tayari wewe hujajipa vipaumbele, haujipendi tena, haujijali. Ndio maana hujali na unayofanyiwa. Tulihusiwa hata katika vitabu vya Mungu, mpende jirani yako kama unavyojipenda. Matatizo mengi yanayotokea katika mahusiano ni pale mtu anapompenda mwenza wake kuliko anavyojipenda yeye mwenyewe. Unakuta uko radhi ujiumize kwa ajili ya kumfurahisha mwenzako. Uko radhi ujiumize kwa ajili ya kumridhisha mwenzako. Mfano mdogo, mtu hakupi furaha, hakupi amani, hakuonyeshi upendo, lakini bado unampenda. Hii ni maana ya moja kwa moja kwamba unampenda mwenzako kuliko unavyojipenda wewe mwenyewe. Kwa sababu tuseme tu, kama unajipenda hautajitakia mabaya, utajitakia kuwa na furaha mara zote. Hautajitakia kupita njia mbaya, utatamani kupita njia nzuri wakati wote. Sasa kwa nini leo hii unaingia katika mahusiano ambayo unaamini yanaenda kukuumiza? Kwa hiyo huo ni ubinafsi unaojifanyia mwenyewe. Wewe unatakiwa upate mazuri, unastahiki mazuri.
Kwa hiyo watu wanaojipenda wenyewe mara zote wanakuwa very straight. Wakiona sehemu hakuna uhai, hakuna maisha mazuri, hakuna furaha, hakuna amani, wanapeperusha mbawa zao. Kwa maana lengo lao ni wao pia kufurahi, sio tu kumfurahisha mtu. Kuna watu wapo katika mahusiano, wao ndo kila siku wanawafurahisha wenzao, lakini wao hawajawahi kufurahishwa hata siku moja. Wao ndo wanapeleka zawadi, wao hawajawahi kuletewa hata siku moja. Wao ndo kila siku nakupenda, wao hawajawahi kuambiwa nakupenda siku moja. Wao ndo kila siku nimekumisi, hawajawahi kumisiwa hata siku moja. Wao ndo kila siku naomba tuonane, hawajawahi kutaka kuonana hata siku moja wao. Kila siku yeye anatamani kufanya mazuri tu kwa mwenzake, ila yeye afanyiwi mazuri na hajali. Unamng'ang'aniza mwanaume ama mwanamke hawe na wewe japo yupo katika mahusiano na mtu mwingine. Mimi niko lazi tu, sawa, nitakubaliana na wewe. Maana wewe umejiondoa thamani ya kujali upendo wako. Utapataje muda mzuri na huyu mtu? Kwa hiyo mtu mwenye dalili hizo au mwenye tabia hiyo, manake amepoteza kujipenda mwenyewe, hajijali tena mwenyewe. Sasa huu ni ubinafsi mbaya sana ambao mwisho wake utakufanya uwe hata mwenda wazimu. Tunawaona watu kama vichaa, wanafanya maamuzi mengine ya ajabu sana. Mtu anaweza akapewa hela akamkabidhi mwanaume yote, asijue mwanaume ataenda kufanyia nini, ala kufanyia nini, yeye kampa tu. Haya, mtu kapokea hela huko, anampa tu mwanamke, hajui hata mwanamke ataenda kufanyia nini, ataenda kuonga na yeye, ataenda, hajali. Maana yake yeye hajali tena kuhusu yeye, anajali kuhusu mwenzake tu. Na tunaelewa kitu pekee ambacho kina insurance ni wewe. Unajua wewe huwezi kujitakia mabaya, ila mwenzako hatujui akili zake zinawaza nini juu yako. Unampa leo hela, anasema anataka kufanya mtaji, mkopeshe, unampa, anaenda anafanya mtaji, anafanikiwa, anaoa mwanamke mwingine. Anafanya mtaji, anafanikiwa, anaolewa na mwanaume mwingine. Wewe ndio leo unabaki. Kuna kesi moja tulisikiza huko Korea, mwanaume anadai figo yake. Alimpa mwanamke anayempenda figo. Baada ya mwanamke kupata nafuu, kupata afya, maisha yaliendelea. Baada ya mwanamke akagundua mimi simpendi huyu, nimetokea katokea mwanaume mwingine nampenda. Kaenda kwa mwanaume mwingine, kaachana na huyu, hajawaza figo alopewa, hajawaza chochote. Sasa huyu alotoa figo kaenda hadi mahakamani kushtaki. Nataka nirudishiwe figo yangu. Kwa kuna mambo ya kuyafanya katika mahusiano, kama utaamua kuyafanya, afanye tu kwa mapenzi na kujitakia wewe vizuri. Lakini usiyafanye kwa sababu unampenda, ukapitiliza hata namna wewe unavyojijali. Kiwango cha pesa umepata, wewe umejitosheleza. Umejitosheleza, umefanya miradi yako, mpe mwenzako. Kwa sababu pia hata wewe maendeleo yako ni maendeleo yake. Kwa hata ukipata pesa, yeye akakuomba na wewe una jambo unataka kufanya, fanya jambo lako, ukizalisha utampa. Lakini sio unampa wewe, wewe unakosa. Unampa mwenzako chakula, unalala na njaa. Ikibidi gawaneni. Lakini wakati utakapoanza kujipenda wewe mwenyewe na kujijali, utajitakia mazuri na mazuri utataka ya kujilie mbele yako. Utaona kabisa huyu mwanaume nampenda, lakini kwa hii mienendo yake hawezi kunipa kile ninachokihitaji. Kwa hiyo wacha nitafute ustaarabu wangu. Atanikondesha huyu, atanipa vidonda vya tumbo huyu mwanaume huyu, atanipa pressure huyu mwanaume huyu, na mimi siyataki yote hayo. Wacha nitafute ustaarabu wangu. Huyo ndo mtu anaojipenda. Lakini ukiona unajiingiza katika shimo, maana yake umekosa kujipenda wewe, unampenda mwenzako zaidi. Na mara zote watu wananileteaga kesi, nampenda sana, sasa hivi kapata mwingine, anasema niachane naye, anipendi. Namuuliza kwa nini unampenda? Majibu yanakosekanaga hapa. Unashangaa kwamba mimi nampenda, tunajua moyo, kwa nini unampenda? Let me tell you my friends, ipo sababu inayokufanya uwapende watu, ila umeamua kuipotezea na kuisahau. Kama una kumbukumbu nzuri, hebu rudi mwanzo ufikirie kitu gani kilikufanya umkubali huyu mwanaume. Kama kipo, hiyo ndo sababu. Alafu jiulize, iko kitu bado kipo mpaka hivi sasa? Kwa hiyo nitakapokuuliza kwa nini unampenda huyu mwanaume asiyekupenda, uwe na jibu la kuniambia kwamba nampenda kwa sababu ananipenda, nampenda kwa sababu ananipa hela, nampenda kwa sababu ananifanya vizuri, nampenda. Lazima uwe na jibu, kwa sababu utakapopata jibu la kwa nini unampenda, ndio hilo jibu litakusaidia kwa nini unamwacha. Kwa hiyo ifike hatua tuwapende watu kama tunavyojipenda sisi wenyewe. Kwa kama tutawatakia wao mazuri, na sisi pia tutajitakia mazuri. Kama tutawafanyia wao mazuri, na sisi pia tutataka watufanyie na wao pia mazuri. Ukipoteza kujipenda na kujijali, umepotea my dear. Hizo zilikuwa ni tabia 5 za ubinafsi katika mahusiano. Ulikuwa na mimi Mombeki Crispin, hadi wakati mwingine tena. Usiache kusubscribe account yangu ya YouTube na mitandao yangu ya kijamii. Tukutane wakati mwingine. Asante sana.